Uzinduzi wa mradi wetu wa maji na tenki letu hili.
Mradi huu ni moja ya miradi ya muda wa kati ya kuboresha huduma ya maji kwenye maeneo yaliyokuwa yanakabiliwa na changamoto ya maji ndani ya mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisaini mkataba wa fedha kwa ajili ya uwekezaji wa miradi ya maji safi na usafi wa mazingira kupitia programu ya LV Water kwa lengo la kuboresha huduma ya maji na usafi wa mazingira katika jiji la Mwanza, miji ya Bukoba na Musoma na miji midogo ya Misungwi, Magu na Lamadi. Miradi kupitia programu hii inatekelezwa kwa ushirikiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na washirika wa maendeleo ambao ni Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIB na Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpango wa muda wa kati wa kuboresha huduma ya maji Mwanza unajumuisha ujenzi wa matenki matano yenye ujazo wa jumla ya lita milioni 31 ikiwemo hili la Kisesa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, matenki mengine yatajengwa katika maeneo ya vilima vinavyozunguka mji wetu wa Mwanza ikiwemo Nyamazobe ambapo tenki la lita milioni 10 litajengwa, Buhongwa lita milioni 5, Fumagila lita milioni 10 na Usagara lita milioni 1. Utekelezaji wa mradi huu wa thamani ya jumla ya shilingi bilioni 49 umeanza na unatarajiwa kukamilika ndani ya miaka miwili, na hivyo basi utakuwa ni kwenye Disemba 2026. Kwenye mpango wa utekelezaji wa mradi huu, mkandarasi amepewa maelekezo mahususi ya kuanza kazi ya kulaza bomba kutoka kwenye kituo cha Sawa hadi katika tenki hili la Kisesa na kuunga tenki hili na mfumo wa usambazaji ulioko kwa sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, taarifa za eneo hili la mradi ni kama ifuatavyo. Tenki hili tunaliita kama tenki la Kisesa Bujora, na thamani ya ujenzi ya kazi hii jumla ni shilingi bilioni 3.5. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafadhili wa mradi huu ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na shirika la AFD, na mkandarasi ni ushirikiano wa MS Urisno Limited na RJR Construction. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu ulianza rasmi Juni 2, 2023 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa Januari, lakini mradi rasmi utakamilika, mkataba rasmi utakamilika Februari 15, 2025. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi sasa hivi umefikia asilimia 93. 93 tumebakiza kufunika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama tulivyosema na mkurugenzi alivyotoa taarifa ni kwamba laini sasa zinazoingiza maji ni hizi mbili.
Mheshimiwa mbunge ametoa kilio kikubwa na alikuwa anatuambia kwamba hajaeleweka na wananchi ni maji kwenye maeneo haya Bujora, Kisesa na miji jirani ambayo itanufaika na tenki hili la lita milioni 5. Sehemu kubwa imekamilika na mkandarasi yuko kazini na yuko ndani ya muda. Maji tuna mkakati wa kuenda kupeleka maji mpaka kwenye vijiji, na hii ndio iliyofanya serikali inunue magari ya kuchimba maji ambayo kila mkoa wamepata gari moja. Mfugi kwa mpango mzuri wa ufugaji, mnafuga holela, mnapeleka mifugo yetu kwenye vyanzo vya maji, badala yake vyanzo hivyo vinafutika na kusababisha ugumu wa RUWASA kupata vyanzo vya maji kuleta maji vijijini. Lakini najua hili halmashauri mpo, mkurugenzi na wakuu wa idara wa sekta hiyo ya mazingira, hakikisheni tunapeleka elimu kwa wananchi umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji ili tumudu kupeleka maji kwa wananchi mpaka vijijini.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri na unamsaidia kwa vitendo Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wizara ya Maji imepewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais. Alisema ya kwamba yeye ni mama. Asilimia kubwa anaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais amezungumza na ametupa support Wizara ya Maji. Hii ndio kazi kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini ninachotaka kukisema, usione vyaelea ujue vimeundwa.
Waziri Mkuu, sisi Wizara ya Maji hatuna kisingizio. Mradi huu una fedha, sisi tunataka maelekezo yako, twende tukaikamilishe hii kazi ambayo umetupa ili kuhakikisha wanabujora wanapata huduma maji safi na salama. La mwisho, kwa dhati ya moyo nimpongeze sana mkurugenzi wa mamlaka ya maji ya jiji la Mwanza, dada yangu Neli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika jiji la Mwanza kulikuwa na kelele za maji. Nikasema hapa ninamleta nani? Mungu ameniongoza, nimemleta Neli. Si injinia, huyu ni afisa mahusiano, alikuwa pale Dar es Salaam. Lakini amekuja kwa muda mfupi, kazi ambayo ameifanya ametuheshimisha sisi Wizara ya Maji.
Waziri Mkuu, nisiwe mwingi wa fadhila, nataka tu nikushukuru na nimshukuru Mheshimiwa Rais. Naomba nitoe taarifa kidogo. Serikali ya awamu ya sita imetupatia shilingi bilioni 143 ambazo hazijawahi kutokea tangu niwe kiongozi kwenye wilaya hii ya Magu, ambazo zimegawanyika kwenye sekta mbalimbali. Mfano maji ambazo tumepokea mpaka sasa hivi ni bilioni 12. Bilioni 3 ndo zinatekeleza hapa, lakini bilioni 8 zinatekeleza miradi mbalimbali. Lakini kwenye maji hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi hawa walikuwa na mateso makubwa mno. Tunaipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kweli, hata Aweso anastahili pongezi kubwa sana. Alitupatia fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya Quick Mills ambayo imesaidia sana kwenye mji wetu wa Bujora na Kisesa. Kulikuwa na hali mbaya. Wana Bujora, nyinyi wenyewe mnajionea, kweli si kweli? Ewe tene. Lakini nampongeza sana meneja wa MWAUWASA. Huyu mama amefanya kazi kubwa sana. Ametembea mguu kwa mguu mahala ambapo bomba linapasuka, yeye na diwani wanafuatilia mguu kwa mguu kuhakikisha kwamba mabomba yanarekebishwa na maji yanakuja. Hatuwezi kuyamaliza yote, lakini nataka nikwambie hawa wananchi wa Kisesa na Bujora waliniambia kwamba ukimaliza tatizo la maji wewe unakuwa Mao. Sasa nasubiri nimalize tatizo la maji Kisesa niwe Mao yule wa China.